Nataka kuwatia moyo kwa sababu ya wakati kama huu ambapo kuna shida nyingi, kuna maswali mengi, watu wanajiuliza maswali mengi, wengine wanauliza Mungu yuko wapi mambo haya yakitendeka, na wengine tumesikia unabii, tumesikia na wengine wetu tumesikia unabii mbalimbali. Unasikia unabii mwingine unasema haya, mwingine unasema haya, tubuni, mumetenda dhambi, sijui nchi gani nina dhambi nyingi kuliko nchi fulani. Mambo kama haya tumesikia mambo mengi kweli, lakini ningependa kusema hivi ya kwamba sio Mungu ameleta corona. Okay? Sio Mungu ameleta nini? Corona. Na Mungu hali yake, Mungu ni Mungu wetu, ni muungwana. Nataka tufahamu hivyo ya kwamba ni Mungu, hawezi akasema jambo moja alafu kisha akugeuke akwambia hapana, nilikuambia hivi lakini sasa ninaona hivi, naona hivi na vile. Ahadi ya Mungu ni hivi ya kwamba alimtuma mwanaye wa pekee Yesu Kristo, sio akuja kuhukumu ulimwengu. Nataka uelewe hivyo. Sio aje kuhukumu ulimwengu, mbali ni ulimwengu uokoke kumpitia yeye. For God did not send his son Jesus Christ to come and condemn the world, but he sent him so that the world might be saved through him. Bwana asifiwe. Kisoma Yohana 3 mlango wa 10, no, Yohana 3 mstari ule wa 17. Najua tunajua ule mstari wa 13, John 3:16. Lakini 17 inasema namna gani? Inasema hiyo ambayo ninasema sasa. Ya kwamba kusudi la Mungu sio kuhukumu ulimwengu, lakini kusudi la Mungu ni ulimwengu ukimbie kwake Mungu. Okay? Katika matatizo yote, mambo ambayo tunayoyapitia na kuyaona na kuyasikia, swali ni unapoona mambo hayo yote unakimbia wapi? Mkimbilie Mungu, maana yeye ndiye atakaye kuokoa na shida, ndiye atakaye kuokoa, ndiye atakaye tuokoa na janga. Lakini kuchukua maneno na kusema ya kwamba ni Mungu anasababisha hii, hapana, ni maovu yetu, makosa yetu. In fact, wakati Mungu alimuumba mwanadamu, alimuumba na akampatia nchi, atawale nchi, atawale dunia. Kwa hivyo dunia ikiharibika sio Mungu. Anielewa? Dunia ikiharibika sio nani? Sio Mungu, ni mwanadamu. Lakini Mungu anataka mwanadamu akimbie kwake. Na wakati unasikia unabii ukisema ya kwamba Mungu anahukumu ulimwengu, hakuna kitu kama hicho. Wacha tuende kulingana na vile ambavyo neno la Mungu linavyosema. Mungu hahukumu ulimwengu. Huu ni wakati wa neema. Mungu anahurumia wanadamu, anawasamehe wanadamu, anawaponya wanadamu. Wakati wa neema, Mungu ni wa huruma nyingi na upendo mwingi. Kwa hivyo ukisikia jambo ambalo linakuja linakutatiza, unabii, mara nyingine unaona ni kama wewe umemkosea Mungu ama watu wamemkosea Mungu. Hapana, hakuna jambo kama hilo. Ukweli ni kwamba Mungu anataka umkimbilie yeye. Kwa hivyo unabii wowote aina yoyote ambao utakuletea uoga hautokani na Mungu. Unabii utakao kuletea uoga hautokani na Mungu. Hata ukikosea Mungu, umkosee makosa kama yale alikosewa na wengine hapo tunaposoma katika neno. Kwani kuna mtu ambaye alikosea kuliko Petero? Alimkana Yesu mara ngapi? Lakini Yesu alipotumana alisema namna gani? Alisema na Petero akuje Galilaya pia, maana namuhitaji mahali pale. Yesu ni wa huruma. Ya, hakuna kukosea ambapo umekosea Mungu kiasi cha kwamba atakutupa nje. Ukimkosea akikutazama anakuhurumia, anakuita ndani, anakwambia njoo mwanangu, njoo.
Maana ni mwingi wa huruma. Kwa hivyo unabii aina yoyote ambao utaletewa ama utakaosemwa juu ya maisha yako wa kukuletea hofu hautokani na Mungu. Hautatokana na Mungu. Wa Mungu, unabii wa Mungu ni unabii wa huruma, wa rehema, wa upendo, wa amani. Hata akituma malaika aje kwako, kazini mwako, nyumbani mwako, kwa ndoto, malaika yule atakayekuja atakuletea habari za amani, atakuletea habari njema. Huu ni wakati wa kuhubiri habari njema. Jambo lingine ambalo ningependa tujiepushe nalo, sisi kama Wakristo, watu ambao wamemwamini Mungu na tuna uwezo wa kuingia kwa social media, kuna vitu vingine ambavyo sio vyetu vya kusambaza. Halo, unabii ambao unaleta hofu kitumiwa na mtu, usitumie mtu mwingine ndio aone. Ama jambo ambalo linaleta mambo ya kutisha sio lako wewe la kusambaza vitu ambavyo ni vya kuleta hofu kwa watu wengine. Hapana, hiyo sio yako. Yako ni kuhubiri injili njema, ni kupeleka habari zinazoleta wokovu, habari ambazo zinazosambaza upendo wa Mungu. Nimeona watu wakisambaza picha za watu ambao wamekufa na corona, vitu kama hizo. Hizo hazifai, hazifai. Usilete hofu kwa mwanadamu. Sambaza kile ambacho ni cha maana cha kuleta mtu karibu na Mungu, kuwapatia tumaini, kuwaondolea hofu, na utakuwa unawakilisha Injili. Maana Injili ni habari njema, na kile ambacho tunahitaji kusikia ni habari njema. Kile ambacho nataka usikie ni habari njema, good news. Hizo ndizo habari tunataka kusisikia. Kwa hivyo usitiwe hofu, usitiwe uoga na unabii, maneno, mahubiri. Kama sio habari zinazokuletea mambo mazuri na wema, hazitokani na Mungu. God bless you.